Tabia nzuri kweli jamani.
Ndio.
Unajua kuna watu wengine wanapenda kuipendaga tu kuitwa matoto mabaya kila kila mara.
Ndio.
Unajua eh? Sasa wewe exactly.
Toto linunda litukutu alisikii.
Ajali wala nini, yani haimshtui.
Irewi.
Na kitu ambacho upendi wewe kufanyiwa basi usifanyie na wenzako.
Ndio, ndio.
Unajua kama wewe kinakukera basi na mimi kinanikera.
Kwa mfano Whozu hapa ametolea tabia gani? Ya, yani kwamba mapenzi yanapokolea kumposti wa kwanza na mposti mimi.
Yeye ndo wa kwanza
Ila ikishamchoka
sababu anamtafutia yeye.
ya kumwacha.
Imagine kusudi tu, yani kajisikia tu. Hasa hiyo ni tabia gani?
Ndio, ndio.
Tabia mbaya lako hilo kwa wewe ambaye una tabia kama za Ozi mwenzangu, ubadilike.
Ndio. Mi ngoja niainishe tabia ambazo kiukweli kuna tabia ambazo ukiwa nazo well and good, si umeamua. Kwa mfano kujiona maringo.
Yeah.
Anyway, hayatupi madhara, si unajiringia wewe, ringa, jisikie, jishaue, go wherever to the miles you want, nenda, sawa, it's okay.
Before you mention tabia nyingine, ngoja ni tuangalie pia na ka upande kabaya labda kako tabia. Fine, unajiona. Unajua kuna watu wengine wanajiona mpaka wasalimie wenzao.
Sawa. Yani unajua hauniathiri kwa sababu mimi usiponisalimia Asha, tumia aka eti tawaka.
Rita,
Si unanipunguzia mzigo. Yani mimi hiyo wala.
Ni kweli mimi sijabisha, lakini tunaweza tukasema hivi tukamfufua na yeye mawazo yake akabadilika.
Ehe.
Fine, fine, mimi sikusalimiwa haikuathiri, lakini inaweza ikaniathiri mimi ambaye najiona najisikia, kwa sababu naweza siku nikapata shida, rafiki yangu.
Kivipi? Sasa mpaka likukute. Kuna wengine wanaringa na haya wakuti mpaka wanaingia kaburini.
No. Hapana, hii dunia bwana.
Lakini well and good, sawa, mimi nakubaliana na wewe, hiyo haina shida.
Yeah, exactly.
Ila bwana, kuna tabia ambazo unazo hutaki kubadilika, na mbaya zaidi hizo tabia zinawaathiri na wengine.
Watu wengine kwa ukubwa sana.
Mimi ukiringa, ukijishaua, it is good, jishaue, ringa unavyotaka, si umejiona mzuri.
Kwa raha zako. Yeah.
Lakini mama, inapokuja swala la ulevi uliopitiliza, ulevi uliopindukia kiasi kwamba mshahara wako unaupata kazini, unajua una mke, unajua una watoto, wewe unaenda baa, ujijali, hujali kwanza wewe afya yako, hujali wale watoto wanaathiriwa kwa kiasi gani na ulevi wako, kwa sababu mshahara wote unaumalizia baa, unamalizikia kwenye pombe, sijui kwenye vilabu huko.
Ni kweli. Unaishia hapo. Watoto watakula nini sasa?
Unajua mama anakula nini? Mama ndo ahangaike. Mama anafanya biashara ndogo ndogo. Nishawahi kufanya pilika pilika moja hivi ya mamangu mmoja, yeye alikuwa yuko Iringa wakati huo.
Yeah.
Yaani mwanaume alikuwa mlevi kiasi kwamba yeye mama na tumbo la miezi 9 ndio anayekwenda kuuza nyama, yani anachoma nyama.
Tafute riziki ili watoto wale.
Imagine tabia kama hiyo, unaona izungumziaje?
Na baba yupo ana mshahara mzuri tu.
Baba yupo na hela akipata, baba anaporudi nyumbani anataka ile hela ya mama ile ile aliyotesekea, anaichukua tena kwenda kunywea pombe.
Ndio itumike. Anakulewea.
Imagine tabia kama hiyo, alafu unatuambia mimi naipenda tabia yangu, yani sijali.
Tabia yangu. Shindwa.
No, yani hatuwezi kukubali juu ya hile. Kuna tabia nyingine ya kuutweza utu wa mtu kwa sababu tu wewe ni fulani.
Kweli.
Kwa hiyo labda umebarikiwa una kipato kikubwa sana, kwa hiyo unatumia ile nafasi ya kuwa na pesa kuweza kuwanyanyasa wengine. Unawanyanyasa nyumbani, unawanyanyasa kwenye maeneo ya kazi, unawanyanyasa yani ukishafika pale kwenye maeneo ya starehe, mtu yani anajikuta wewe hujawahi kusikia ripoti, yani mtu anaamua tu kwa sababu tu anazo, anataka wajue kwamba anamiliki mpaka silaha. Anafika kwenye baa anapiga juu, alafu unatuambia mimi naipenda tabia yangu.
Kwa kweli.
No, yani hatuwezi kukubaliana na hiyo kwa sababu tunajua sawa ni tabia yako mbovu, lakini sasa itatuletea madhara na sisi wengine, kuutweza mtu wa mtu.
Hapana. Kwa watu wengine.
Yani wewe unatumia tu wanawake kujinufaisha. Huna hata mwanamke mwenye mpango hata mmoja wa kusema labda huyu nitamuoa, unawatumia. Mimi nimewahi kusikia kisa kimoja Asha, mwanaume anaingiza kwenye kitanda kimoja zaidi ya wanawake watano kwa sababu tu ana pesa na anawafanya anavyotaka yeye. Tabia kama hii hatuwezi kukubali kusema mimi ni tabia yangu, naipenda tabia yangu.
Tulia kwanza.
No, wait.
Wanawake watano ina maana wanakuwa kwa wakati mmoja ama nyakati tofauti.
Habari ndio hiyo, wewe umeshanielewa. Habari ndio hiyo.
Asante.
Ana tena mwingine anasema yani kaoa hivi karibuni, huyo kaoa hivi karibuni. Wewe sikulisikia hicho kisa? Au ulikuwa hujakisikia?
Hebu niambie nisikie.
Mambo yamemnogea mwanaume sasa hivi, mambo yake ni safi.
Tabia.
Kwa alichofanya, anamdharau mke mkubwa, kamuolea hausigeli yule mke mkubwa, yani binti aliyekuwa anafanya kazi kwake, baba zimemchanganya, kaoa.
Kawa mke mwenzio sasa.
Na kama haitoshi, kulikuwa kuna nani fulani wanaifanya biashara fulani, kaenda kuchukua mwanamke kwenye ile biashara walikuwa wanaenda yeye na mke wake.
Asante. Kaoa tena.
Umeelewa? Alafu sasa amekuja ndani, wote watatu anawaweka ndani, alafu akiwa na hamnao, anapotaka kutimiza haja zake yeye kama mwanaume, wanapanga foleni kwenye chumba ambacho bi mkubwa alikuwa anaishi kwenye hicho chumba, yeye anamuhamisha. Utasema unaipenda tabia yako?
Hapana.
Utasema kwamba mimi sijali? Mwanamke wewe ni mwanamke, kuwa mwanamke ni pambo, ni sifa, lakini mwanamke kinywa ni kichafu. Wewe kila unaona unalolitoa Ni kutukana tu, ni kutusi tu. Alafu tukikwambia unasema unaipenda tabia yako. Excuse me. Mwanamke lazima uwe na lugha ambayo ni nadhifu.
Ni kweli.
Yes, ukisimama umependeza. Sasa umependeza mwanamke, lakini ukiapia ile lugha unayoitoa ni chafu, ni matusi mwanzo mwisho.
Lakini kinywa
Yaani wewe salamu yako tayari ushatoa tusi.
haipendezi.
Utasema unaipenda tabia yangu. Mwanaume ni mwanaume, ni mwanamke mvivu, unalala mpaka saa 5 za asubuhi. Alafu utasema unapenda tabia yako.
Anaipenda tabia yake afu ajali, subiri.
Hapana, kwa kweli. Hapana, wozu no.
Itabidi kuna
Hii hatukubaliani na wewe. Wewe ukiamua kuringa ringa. Ukiringa mimi una shida gani? Unisalimii sikusalimii, maisha yanaendelea.
Umeongea kitu cha msingi sana. Talking is the point, lakini nataka niongezee jambo moja ili uliosema kwamba mwanamume anakuwa na wanawake zaidi ya mmoja kwa wakati mmoja kitandani.
Hey. Karibu. He.
Kuna mpuzi mwingine tumwite, kwa sababu yule ni mtu mzima na akili zake timamu na ni ana akili zake timamu na ana familia.
Maiki yako ashaiweke vizuri mpenzi. Ndio.
Umeelewa eh?
Ehe.
Lakini kwa sababu anasema hivi tena, siku hiyo mimi namsikia anazungumza tena with confidence, anasema yes, sasa mimi nifanyeje kama pesa ninayo, ndio yale yale na pesa, alafu hao wanawake wanataka pesa, kwa hiyo mimi nifanyeje?
Ehe.
Sina hapa.
Kwa hiyo unawatweza utu wao kwa sababu tu ya pesa ulizonazo.
Kwa hiyo anawadhalilisha. Exactly. Kumbuka mtu ana mke na ana watoto.
Hapana, kwa kweli mimi pana taka.
Kitu ambacho wanakisahau ni kwamba wanasema what goes around comes back around. Kama isipokurudia wewe, basi watoto wako itakuja kuwaathiri.
Jamani, sisi tumemaliza kwenye lako hilo. Ya, kama utakuwa una maoni tutakuja tuyasome, lakini habari ndio hiyo. Mwenzangu, kuna tabia yaka.
Acha.
Hatuwezi kusema kwamba unaipenda tabia yako tukuache. Sisi tutakuita.
Tutakucharura hatari.
Yaani tutakuita kwenye ukoo, tutakuita kwenye familia, tutakuita kama jamii vikizidi sana, serikali ya mtaa pia itakuita uweze kuwajibika.
Taingilia kati.
Wewe huwezi ukawa unazalisha tu wanawake, yani kila unapokwenda wewe unazaa tu.
Yeah, man. Alafu wahudumii, alafu unaipenda tabia yako.
Alafu uhudumia, alafu sema mimi naipenda tabia yangu ndo nilivyo, sijali. Wewe hujali, sheria itafuata mkondo wake, alafu akili zikukae sawa.
Shindwa. Kondo wake.